Hambe ni kaimu mkurugenzi wa ukuzaji biashara katika Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, Tantrade. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwetu ambapo tumezungumza na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa maoni, ushauri na mapendekezo jinsi bora ya kufanya maonesho yetu yanayofanyika hapa nchini kuwa na hadhi ya kimataifa na bora kabisa. Na ili kuongeza tija katika maonesho yetu, kuna mambo ya msingi ambayo tunadhani sisi kama Tantrade lazima tuhakikishe tunayafanyia kazi. Mojawapo ikiwa ni suala la miundombinu. Tuna tatizo kubwa la miundombinu ya maliwato, ambapo sisi kama mamlaka tumeamua sasa kutenga bajeti ya kutosha. Moja, kuongeza idadi ya namba ya mashimo ya vyoo katika maonesho haya ya kimataifa. Lakini ya pili ni miundombinu ya barabara, kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa katika ile level ya kimataifa. Nchi yetu imekuwa inapata baraka ya mvua ya mara kwa mara, unakuta mko katika maonesho mvua imetokea. Sasa ili kuondoa hizo changamoto zote, tumekubaliana na baadhi ya mamlaka za serikali ambazo zitatusaidia katika kuhakikisha kwamba barabara zinarekebishwa. Hivi idadi ya siku ni 16, lakini sisi tumekuwa tukiongea na wizara yetu mama ambayo ni Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuhakikisha kwamba idadi ya siku za maonesho inapungua ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wanafanya maonesho kwa tija kwa siku zote ambazo wako katika uwanja huu wa Mwalimu JK Nyerere hapa Sabasaba Kilwa Road. Lakini katika swala lingine ambalo umeniuliza ndugu mtangazaji ni swala la maonesho yajayo ya viwanda. Maonesho haya napenda tu kukuhakikishia tunaenda kuyabadilisha kabisa. Mwanzoni ilikuwa inatumika jengo moja tu la Karume kufanya maonesho ya viwanda, lakini mwaka huu, mwaka 2022, kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 9 Disemba 2022, maonesho haya yatafanyika katika uwanja mzima huu wa Sabasaba. Maana yake ni kwamba kutakuwa kuna viwanda vya kutosha, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali ambao wanauza bidhaa za vile viwanda, wenye teknolojia mbalimbali za kiviwanda, wote watakuwepo hapa. Lakini pia kutakuwa kuna vionjo mbalimbali, kutakuwa kuna bustani ya wanyama, kutakuwa kuna sehemu ya kuchezea kwa ajili ya watoto. Lakini pia sio hilo tu, kutakuwa kuna masuala ya nyama choma, baa, na watu wote ambao wanataka kuenjoy katika maonesho haya watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kushiriki. Lakini pia tunajua ni msimu wa kwenda kwenye Christmas. Tunategemea kipindi hicho watu mbalimbali watakuja kufanya shopping kwa bei ambayo ni nafuu kabisa, ambapo wajasiriamali mbalimbali watakuwepo katika uwanja huu.
Anza na uboreshaji kwenye vyoo vya kisasa. Tunajenga vyoo vya kisasa, vyoo vilivyoko havikidhi haja kwa sasa, na tunaandaa mfumo ambao utakaoruhusu ugawaji wa nafasi za ushiriki kielektroniki, kuratibu mikutano mbalimbali zaidi ya kuhamasisha wafanyabiashara, kutoa matangazo mapema, kuhamasisha ushiriki wa watembeleaji pamoja na washiriki mapema. Lakini tunakaribisha na kupanua wigo. Tupo tayari kushirikiana na sekta binafsi katika kuratibu na kutoa huduma mbalimbali wakati wa maonyesho. Aidha, Tantrade tutaendelea kusimamia vyema taasisi hii ili kuhakikisha sekta ya biashara nchini inaendelea kutoa mchango katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Vile vile tutaendelea kusimamia na kuyaboresha zaidi maonyesho haya kwa kutafuta fumbuzi wa changamoto mbalimbali zile ambazo mtakazoziwasilisha leo.